Nilijitayarisha tangu nimejitayarisha jana, tukitarajia sikukuu ya leo kwangu harusi tungefanya na Amos, lakini vile tulifika huku tukaambiwa harusi imesonge, it has been postponed. So tulishindwa sasa tutafanya aje? Hatukuwa na uwezo yeyote sisi. Sasa vile tuliambiwa hamwezi endelea na harusi ya tungefanya leo, sasa tukaachia. Kila mtu alikuwa na, tulikuwa na machozi, kila mtu alikuwa analia. Lakini watu wengine nimesikia, mimi niko nyumbani sijapotea, na bado niko na ngoja siku tuliambiwa itafika siku tunaitwa, na niko tayari for that day.
Kufikia saa 9 hivi jana nilipoongea na kasisi ambaye angefanya kazi hiyo ya kukutanisha Amos, my son-in-law, and Nelly Chepkoech. That is the time nikaambiwa ndoa yao haitaendelea. Sababu ni kuwa bado ni changa, kwa sababu wamekutana tu kwa miezi 6. Nikasema hata hivyo kama ni miezi 6, nimeenda kwa familia ya Amos, nimetoa ng'ombe huko ya mahari, ng'ombe 5 na some little amount of money, but I appreciate that is not, that cannot make me to sell my daughter, but it was just a sign of appreciation. But because the wedding has been postponed, I don't know whether it is going to continue or it has come to an end. But all the same, I trust God that this event is going to continue. The wedding will continue in the possibly near future, maybe April 2020, April or February 2024 next year, God willing. And here we are, some people have commented over the media that my daughter has decided to desert the place. And not only deserting the place which you are supposed, that is Kapsoya, and ilikuwa imesemekana hata nyumbani hayuko. Msichana wangu ndiye hapa, wacha nimkaribishe yeye kwa sababu niko na msichana nyumbani.